Lakini kuna maeneo ambayo ni icon, Beit la Chai, People's Palace, kama hayo maeneo ya Peace Museum, haya yataendelea kubakia mikononi mwa serikali.
Akizungumza katika kikao cha wanahabari visiwani Zanzibar, wakati akitoa taarifa ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya mji huo wa Mji Mkongwe, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Lela Mohamed Musa anasema sasa serikali imeamua kuongeza vivutio vya utalii na kuimarisha vilivyopo, huku akizingatia kuyanusuru majengo yaliyo katika hatari ya kuanguka katika eneo lote la Mji Mkongwe wa Zanzibar.
Kuwepo kwa miundombinu ya maji taka na maji safi na hata ya usambazaji wa umeme ambayo haiakisi ubora wa mji kama Mji Mkongwe. Kwa hiyo miundombinu yetu kwa kweli hairidhishi, na ndio maana unaweza kupita unakuta na maji yametokea huku, yale yamefurukia huku, pale karo limetoboka. Kwa hiyo yale pia zote ni baadhi ya changamoto ambazo serikali tumeziona na tukaona lazima tujipange kwa ajili ya kuzitatua.
Kuhusiana na utaratibu wa ukodishwaji, Waziri Lela anafafanua.
Kwa kuna majengo, kila jengo lina sharti lake, sharti zinatofautiana na muombaji atapewa hayo masharti kutoka na lile jengo. Ataambiwa nataka jengo hili, utaratibu wa jengo hili ufanye hivi na hivi na hivi ili kutobadilisha muonekano wa Mji Mkongwe.
Madina Haji ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya Mji Mkongwe Zanzibar. Anasema ili kufanikisha mpango wote huo, serikali kwa kupitia mamlaka ya Mji Mkongwe wana mpango wa kuimarisha mfuko wa Mji Mkongwe utakaochangiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, taasisi za binafsi na wadau mbalimbali.
Pesa serikali itakuwa na kiasi chake cha kutia katika huo mfuko. Watu binafsi, yani kwa kufanya harambee, mtu tu as a gifted anaweza akatoa. Huo mfuko lengo lake kubwa ni kuweza kukarabati nyumba za Mji Mkongwe.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kuja na mpango huo kutokana na hali halisi ya mji ulivyo kwa sasa. Katika muonekano wake haiko katika hali nzuri, hasa usafi, mpangilio wa mitara, nyaya za umeme na huduma nyingine, ikilenga kurudisha hadhi ya mji huo na kuongeza kipato kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar sambamba na wamiliki wa nyumba zenyewe.